Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amevitaka vyombo vya usalama kuchunguza tukio la kutekwa na kuuawa kwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema Ali Mohamed Kibao. Taarifa za kutekwa zilizotolewa na viongozi wa chama chake Jumamosi Septemba 7 na baadaye kusambaa katika mitandao ya kijamii. Zaidi na Florian Kaijage.
Kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, Rais Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na kwamba kila raia ana haki ya kuishi, hivyo serikali anayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili namna hiyo. Kwa upande wake, polisi nchini Tanzania imethibitisha taarifa za kuuawa kwa kiongozi wa chama cha upinzani Chadema Ali Mohamed Kibao. Hata hivyo, chama hicho cha upinzani Tanzania kupitia viongozi wake akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe wameendelea na mashauriano na familia ili kuona namna ya kuchukua hatua za kisheria. BBC ilipotaka kufahamu chama hicho kimepokeaje kauli ya rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan kuagiza vyombo vya dola kuchunguza tukio hilo, kimesema kitasubiri, lakini matumaini yao ni hafifu. John Mrema ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje.
Tunasubiri kuona utekelezaji wa amri hiyo, kwa sababu kama ambavyo mwaka 2017 tarehe 7 mwezi wa 9 baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kushambuliwa kwa risasi, pia rais wa wakati huo alitoa kauli kali kama hiyo na akasema watu wachukuliwe hatua, lakini hatukuona upelelezi wala uchunguzi. Kwa hiyo tunasubiri kuona sasa vyombo vya dola vikiheshimu kauli ya rais na tuone uchunguzi ambao ni serious.
Hata hivyo, wametoa mapendekezo kwa Rais Samia kuunda tume ambayo wao wanasema iwe huru kuchunguza kifo hicho.
Tulishapendekeza kwa Mheshimiwa Rais kwamba ingefaa akaunda chombo kwa kutumia sheria ya vifo vyenye utata, the Inquest Act, ana mamlaka nayo, akaunda tume maalum ya kimahakama ya uchunguzi ili sasa matukio haya yafike mwisho.
Nacho Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wake wa itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla kimetoa pole kwa Chadema huku akitoa wito wa uchunguzi kuhusu kutekwa na kuuawa kwa kiongozi huyo wa upinzani.
Nitoe pole kwa chama cha Chadema kwa kumpoteza mmoja wa wajumbe wa secretariat Bwana Ali Kibao. Nimekuwa nikifuatilia, sisi ni vyama vya siasa, inapokuja swala la ubinadamu, siasa unaweka pembeni. Na mimi niombe jeshi la polisi likatimize wajibu wake wa kuendelea na uchunguzi wa jambo hili.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, Mzee Ali Kibao alikuwa safarini akielekea mkoani Tanga kabla ya kushushwa kwa nguvu kwenye basi na kuchukuliwa na watu wenye silaha na pingu. Tukio hilo linakuja huku wanaharakati watatu wa chama hicho wakiwa bado hawajulikani walipo. Matukio kadhaa ya utekaji yamekuwa yakiripotiwa katika siku za hivi karibuni nchini Tanzania.
Ni taarifa yake Florian Kaijage.